Salama, hujambo?
Niko vizuri, kwa poa.
Alhamdulillah.
Bwana mnyama Simba kutoka kwenye mechi ngumu leo amekuja kupata matokeo dhidi ya Singida Black Stars, timu ambayo ina ushindani mkubwa sana. Mnyama Simba leo hii ameonyesha nini kupata ushindi huu wa leo kuelekea kwenye mbio za ubingwa?
Nadhani Simba ametoka kwenye mechi nzito sana ya pengine ya karne kwa maana ya umuhimu wake. Kwa hiyo nguvu kubwa sana ilitumika katika ile mechi. Wachezaji wamerecover ndani ya kipindi kifupi. Mbele yao kulikuwa kuna fixture ngumu ya Black Stars. Black Stars ni timu yenye profile kubwa sana za wachezaji na wamepata muda mrefu wa kupumzika. So kwa Simba ulikuwa unaona wanacheza lakini hawaonekani kuwa fiti vile kwa sababu ya huo uchovu. Kitu ambacho kimewabeba pia ni kwamba Black Stars hawajacheza muda mrefu. Ligi zilisimama. Kwa hiyo hawakucheza muda mrefu. Kwa hiyo imekuwa ni advantage kwa Simba ambaye ana fitness ya hali ya juu. Issue ni kwamba amechoka tu, ila ana fitness ya hali ya juu. Hali ambayo imetokea Black Stars hatukuwaona wakiwa active sana uwanjani. Lakini Simba walikuwa wana activeness but sio kwenye daraja ambalo tumewazoea, wakapata ushindi.
Sawa, ni kama mbio za ubingwa zinaenda kuwa ngumu tena. GHALIBU Young Africans, mnyama Simba baada ya kushinda mechi hii, unazionaje mbio za ubingwa?
Mbio za ubingwa zinazidi kunoga kwa sababu bado mechi tatu kwa kila upande, si ndio? Yanga bado tatu, Simba bado tatu, si ndio?
Japo wao wanasema wacheze.
Hiyo ni wao. Sasa mimi niwasemee wao. Mimi nasema kutokana na ratiba, mamlaka sio imetoa hiyo ratiba. Kwa hiyo mimi nasema kutokana na ratiba ambayo mamlaka imetoa, wana hizo mechi tatu. Kwa hiyo hizo mechi tatu ndio mechi ambazo zinakwenda kuamua. Kwa hiyo inategemea na mazingira atakavyokuwa.
GHALIBU, Singida kamalizana leo na Simba, lakini mechi inayofuata tena wanakutana wao kwa wao. Unaona mechi mnyama anaenda kupata ushindi tena kirahisi namna ambavyo amecheza leo, au bado unaweka 50 kwa 50 kule Babati?
Mechi ngumu sana ya Babati. Ngumu kwa sababu hiyo mechi inaenda finali. Hiyo ni tournament tofauti. Kwenye ligi huko Singida tayari confirmed yuko shirikisho msimu ujao. Simba confirmed yuko Champions League msimu ujao. Lakini alikuwa anataka tu kumbana Young Africans kwa sababu ana nafasi ya pili pia kuchukua ubingwa. Lakini kwa upande wa CRDB huku maana yake sasa huku ni kikombe kinatafutwa. Yaani unamaliza season una nini? Mwisho wa msimu una kitu gani? Kwa hiyo hiyo mechi itakuwa ngumu sana. Rejea msimu uliopita, miongoni mwa mechi ngumu sana msimu uliopita ilikuwa ni ya nusu finali ya kombe hili kati ya hii timu that time inaitwa EF dhidi ya Young Africans, walichezea Arusha pale. Ilifungwa goli dakika za 30 zile za kuongeza, alifunga Aziz Ki kama nakumbuka. Cross ametoa Pacome, mpira wa kwanza alitoa Aucho, pigwa cross Azizi akafunga, anamfunga Khomeini Abubakar. Ilikuwa ni mechi moja yenye intensity ya hali ya juu. Ile ni semi final. Kwa hiyo ile picha ambayo uliona kule tarajia kuiona pia. Young Africans juzi wamecheza na JKT Tanzania katika uwanja wa CCM Mkwakwani. Ile intensity ya mechi tarajia pia kuiona ina copy na paste kwenye hapa. Yaani ni hatua ambayo sio nyepesi, ni hatua ngumu. Kwa hiyo obvious mechi itakuwa ngumu.
Kwa kumalizia, goli la Dese, tuwalaumu walinzi wa Singida Black Stars au tumpongeze Dese kwa namna ambavyo alipambana kufunga lile goli
Mimi nitamlaumu golikipa. Ilikuwa Dese Mukwala yuko mbele, lakini kulikuwa kuna walinzi nyuma yake ambao walikuwa kwenye mazingira mazuri zaidi ya kumpata kuliko golikipa. Golikipa akaenda kujiuza, Dese akapita upande mwingine na kwenda kufunga goli. Goli lake la 77 kwenye top flight tangu alipoanza kucheza mpira ligi kuu akiwa na Maruni. Unajua Maruni
ya Uganda?
ya Uganda, akiwa na Maruni ya Uganda. Yes.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Siku ya tatu Simba anatakiwa kucheza tena anacheza mechi ngumu, mechi ambayo inaenda kuongeza katika ari ya mbio za ubingwa. Kwa hiyo wametoka katika mechi ngumu, mechi ambayo imewasababisha hata leo kuingia na tahadhari kubwa, na ukiangalia mechi inayofuata wanacheza nao tena Singida. Kwa hiyo lazima wacheze kwa tahadhari kama walivyocheza leo. Ushindi ni ushindi. Timu imepata goli moja, lakini muhimu ni pointi tatu, na tumejaribu kuona kwenye gepu la ufungaji bora kila kitu kiko wazi. Kwa hiyo mimi nilichokiona kikubwa, yani Simba ni ile ile, haijabadilika. Kikubwa tu wametoka katika mechi ngumu, wameingia sasa hivi katika mechi ambayo ni mechi nayo ni mechi ngumu ambayo inahitaji maamuzi kama hiyo.
Performance ambayo imeonyeshwa na wachezaji wa Simba kutoka kwenye mechi baada ya kutoka kwenye mechi ya kombe la shirikisho, ni yule Simba ambayo unamfahamu au kuna namna leo kidogo amepungua?
Ndio maana nimesema kwamba performance ni ile ile. Kikubwa zaidi kama nilivyoeleza, hii ni ligi, ni mechi ya ligi na mechi ambayo inaenda kuongeza Kitu katika mbio za ubingwa. Kwa hiyo mimi nilitarajia mechi mchezo utakuwa mgumu kwa sababu tunaifahamu Singida. Singida ambao tayari sasa hivi wanatarajia kushiriki kombe la shirikisho. Kwa hiyo mimi naamini kabisa hiki tulichokiona tulikitarajia.
Sawa, performance ambayo imeonyeshwa na Joshua Mutale mechi takriban 5 mfululizo kwenye kiwango bora. Mutale huyu ni yule ambaye Simba walikuwa wanamuota
Huyu ni Mutale ambaye alicheza mechi ya kwanza wakati anafika Simba, ile mechi ya Simba Day.
Simba Day, eh?
Kwa hiyo anaendeleza kile ambacho alichokifanya katika mechi mbili za mara ya mwisho. Kwa hiyo mimi naamini na tunafahamu kabisa hawa ni wachezaji wa nje. Kwa hiyo kama wachezaji wa nje wamekuja Tanzania kuja kufanya kazi. Kwa hiyo kazi inayotakiwa kufanyika ni kucheza mpira. Kwa hiyo alichokifanya mimi naamini Budo bado ana nafasi kubwa kwenye Simba, na kama kuna uwezekano hata angeendelea kubaki, kuna kitu ambacho naamini angekiofa, kwa sababu hapa katikati tunaona alikutana na changamoto kidogo, kiwango hakikuwa kama kilichokuwa. Kwa hiyo naamini atafanya vizuri kama tunatarajia kwamba anaweza akafanya mazuri zaidi.
Performance ya Singida Black Stars ni ile ambayo Black Stars tunamzungumza huko nje, au kuna namna ambavyo Black Stars haionekani ile ambayo watu wanaisema?
Mimi Singida niliona leo ndio naamini ni Singida bora kuliko zote, kwa sababu timu wakati inaanza mara ya kwanza timu ilikuwa na Mtanzania mmoja Kelvin Nashon kama sikosei, lakini timu imemaliza ina wachezaji wote kutoka nje. Naamini hata ukijaribu kuona mechi waliotuofa leo Singida ni mechi nzuri. Tumejaribu kuona kwa sababu ushindi wa goli moja naamini kwanza ulikuwa ni ushindi finyu kwa Simba, lakini kutokana na aina ya mechi waliokutana nayo walioitoa Singida, tumekiona hiki ambacho kimetokea. Kwa hiyo mimi naamini kutokana na sababu wachezaji wengi ni professional, wametoka nje, wamekuja kucheza mpira. Kwa hiyo naamini walichokileta hiki ni kitu ambacho kikubwa kabisa.
Bana, mimi nikushukuru sana.
Mimi nakushukuru sana.